Nataka kuchukua nafasi hii kuweza kuwataarifu wananchi wa Kwale County, nikielewa kwamba virusi vya korona vimebadilisha hali ya maisha ya watu wetu. Katika hii kamati na kamati zetu za kule mashinani, tumeweza kufanya zoezi ya kuweza kuangalia zile family ambayo wameathirika zaidi, na ni asilimia 67 ya familia zote za kaunti hii ya Kwale. Ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kutambua msaada ambao tumepata kutoka Kitui Flour Mills, kwa jina maarufu Dola, ambao waliweza kutuletea bandali 300. Pia nataka kusema asanti kwa Best Titanium, pia waliweza kutuletea mchango wao wa chakula, na pia Teacher for Teachers, na mimi najua bado wahisani wengi watafika. Na katika serikali ya ugatuzi kupitia ile akaunti yetu ya Emergency Fund, nimeweza kuidhinisha milioni 14.5 ili kutumika kununua chakula kuongezea ile ya wahisani. Kwa hivyo katika mpangilio wa ugavi wa chakula hiki pale mashinani kuna kamati ambayo imejumuisha manaibu wa chifu, imejumuisha watawadi wale wa village na wawakilishi wa MCA na wawakilishi wa wananchi, ili kuona kwamba zoezi hili litaweza kwenda vizuri bila malalamishi. Kwa hivyo leo tunapozindua hapa tunapeleka bandali 4,335 za unga wa sima, tani 60 za maharagwe, lita 9,000 ya mafuta ya kupikia na tani 5 za mchele. Kwa hivyo hiyo ndio leo tunazindua na tunataka hiyo ipelekwe ground, na bado kuna chakula zaidi ambayo tunatarajia tutaendelea kununua, na kila tunaponunua itakuwa inapelekwa mashinani ili iweze kuwafaidi wananchi bila kuchelewa. Kwa hivyo ni zoezi ambalo gharama yake wakati ambao tulizungumza mara ya kwanza niliwaeleza kwamba itagharimu milioni 450, na kulingana na vile tume review budget zetu tumetuma kwa assembly ile ambayo tumeweza kuangalia hapo milioni 160. Kwa hivyo yangu tu ni kuwahimiza wale ambao watapata chakula hii watumie vizuri, na kuwahimiza wale wanakamati wafanye kazi hii bila ubaguzi, ili kila mwananchi ambaye amekusudiwa aweze kufaidika na hii msaada ambao tunapeana. Pia nichukue nafasi hii tu niwasihi wananchi kwamba virusi vya korona na maambukizi bado yapo nchini kwetu. Kwa hivyo zile kanuni zote ambazo zimetolewa na serikali wananchi wazifate. Pia mpaka ule wa Kenya na Tanzania tumeweza kutuma timu, na jana pia tulikuwa na CAS wa mambo ya usalama na mambo ya afya ili kutathmini pale boda. Nataka tu kuwahimiza wananchi tusiruhusu Watu wengine waingie kinyume cha sheria katika nchi yetu kupitia mpaka wa Kenya na Tanzania, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha wananchi wanapata ulinzi zaidi kwa haya maambukizi ya virusi vya korona. Na pia katika juma hili tutaweza kuzindua sehemu maalum katika hospitali ya Msambweni ambayo itakuwa iko maalum kwa matibabu ya virusi vya korona.